Naanzia jikoni, kuna dada wa kazi huko hapa anaitwa Lozi, lakini wakati huko hapa bosi wake anafika. Alipofika akamkumbatia kwa nyuma akamwambia, ninahitaji tufanye mapenzi. Dada akashangaa akamuuliza, na maana tufanye mapenzi hapa jikoni kweli? Ah, haiwezekani. Akasema no, hii ni nyumba yangu, alafu hakuna mtu yeyote ndani humo, kwa hivyo naomba unipatie hapa hapa. Akamvuta na kumlaza kama hivi. E bwana, hivi akagawa utamu hapa. Lakini ilikuwaje hadi wamefika hapa? Huyu dada alikuwa anafanya kazi kwa huyu mama hapa, alafu leo mama anaondoka, akamwambia sikia, usije ukaharibu biashara zangu, peleka oda, mimi naondoka, alafu nikukute hapa. Dada akamwambia haina shida, nitapeleka oda kama kawaida, alafu nitarudi nyumbani ili mradi niweze kuendelea na majukumu yangu. Baadaye dada akaingia ndani, anachagua nguo nzuri ili mradi aweze kupeleka oda. Kuna bidhaa huyu mama anafanya, alafu bibie mrembo hapa ndiyo mpelekaji oda. E bwana, dada kavaa vazi hili vazi ni hatari kweli kweli, amenata mtoto wa kike, alafu mwisho wa siku anachukua mzigo anapeleka kwa bosi. Bosi ni nani? Mwamba huyo hapa yuko jikoni anawasha jiko, njaa inamuuma, lakini hawezi hata kuwasha maskini. Dada amefika hapa, anaitwa Rozi. Mwamba ikabidi aende kuchukua mzigo wake hapa. Alipofungua akamwambia mrembo, karibu sana, lakini mbona amependeza hivyo? Ajabu, akaenda kuchungulia maziwa yake, akasema jamani, kiukweli unavutia, alafu hiyo perfume ambayo umeipaka, yani nimeipenda kweli kweli. Shoti dada, umependeza, yani nimekupenda siku ya kwanza tu ambayo nimekuona. Bibi akawa anashangaa, inakuwaje huyo mtu siku ya kwanza tu? Akamwambia bwana, mimi nimeleta mzigo huu hapa, naomba nikukabidhi niweze kuondoka. Alipompa dada akahitaji kuondoka, mwamba akasema we, naomba nikuombe kitu. Dada akageuka, kitu gani? Akamwambia samani, naomba ukanisaidie kuwasha jiko pale kama inawezekana, maana nilikuwa nawasha sasa limenishinda, kama inawezekana naomba unisaidie. Dada akaona isiwe kesi, akaenda ndani akamwashia jiko na akamwelekeza pia, akamwambia sawa, tayari, naomba niondoke. Akasema ah, jamani please, kuna mboga hii hapa pia siwezi kuandaa, naomba basi ukanipikie. Dada akaona haina shida, bora akaende kufanya yote, akampikia chakula. Mwisho wa siku akaweka katika meza hapa, akachukua begi yake akasema, jamani, mimi naondoka kwa sababu nimeshakamilisha kila kitu, naomba tu niondoke kwa sababu mzigo wako nimeshakuletea. Mwamba akasema hapana, unawezaje ukapika chakula alafu ukaondoka bila ukionja? Pakua tule chakula, isije kawa umeniwekea mavitu humo. Dada kiukweli kapatikana, ikabidi aje tu hivyo hivyo akae chini ili mradi aweze kupata chakula na mzee. Jamaa anamwambia kaa chini ule, mbona unataka uondoke kwa haraka hivyo? Akasema jamani, nina haraka lakini ngoja nifanye haya yote kwa ajili yako. Akakubali kula chakula, baadaye wakapata vinywaji. Kumbuka hii ni pombe, alafu pombe sio chai. Mwamba anamwambia unajua bibie, wewe ni mrembo sana na nimefurahi sana kukuwa nawe katika mazingira kama haya, kwa hiyo please naomba usiwe haraka kuondoka. Akasema jamani, kwa unahitaji kuona nini kwangu? Akawa anajishebedua hapa maskini, pombe imeshaingia kichwani, safari ya kurudi nyumbani hapa hamna kiukweli. Akaingia katika maji akawa anajifanya kama vile anazama. Mwamba akaenda kumwokoa hapa. Alipomwokoa michezo kama hii hapa inaendelea. Sidhani kama huyu bibie atarudi nyumbani. Kapigwa show. Baadaye anaingia hapa analalamika, bwana, wigi langu limeharibika. Akasema limeharibikaje? Akasema limeingia maji kama hivi, tunaona jinsi ambavyo lilivyo. Mwamba akasimama akasema, hebu nipatie namba zako za simu hapa, andika. Akasema namba zangu za simu za nini? Au unataka unitumia muamala? Akasema weka hapo. Dada ikabidi aweke namba zake za simu pale. Mwamba anataka kufanya muamala. Baada ya pale mchizi akatuma pesa ikaingia pale katika simu ya mrembo. Bwana dada kuangalia akamaliza, we, ina maana umenitumia 500,000 kwa ajili tu ya kununua wigi? Akamwambia ya, hiyo ni kwa ajili ya usumbufu na yote ambayo yametokea hapa ndani. Tunajua nimekuweka hadi saizi hujaondoka. Akasema jamani, yani kiukweli siamini. Akasema ndio hivyo, hivi ni vitu vya kawaida tu, fanya mambo yako hapo, mimi niko zangu pande hizi. Ndipo pale baadaye bibi kuondoka hadi jioni, akaenda jikoni, ndipo mwamba alipofika hapa. Alipofika akamwambia nahitaji tufanye tena mapenzi. Akasema jamani, ina maana tufanye hapa jikoni? Akasema ndiyo, hakuna mtu yeyote humu ndani, kwa hivyo tutafanya hapa hapa. Akamvuta na kumlaza katika meza ya jikoni. Mwisho wa siku akampiga tena mambo. Baadaye mchezi huko hapa anashangaa ni asubuhi, walilala na bibie siku nzima.
Anashangaa anapoamka hamuoni yule dada maskini Lozi, ameshampenda tayari siku moja tu na tayari ametembea naye. Bwana, hii ni hatari kweli kweli. Nakuja hapa anamuita, lakini Lozi yupo huku, kaenda kwa bosi wake maskini, anamkuta bosi yuko mlangoni amekasirika kweli kweli, kabidi amwombe msamaha, lakini sidhani kama kuna kazi hapa, maana sio kwa ukasirika huku. Lakini leo mchizi anafungua mlango, kuna blaza yake mmoja hapa anaitwa Solomon anafika, asema da, kwa hiyo bro umeniletea zawadi ya bia si ndio? Akasema aha, wewe si ndio vitu ambavyo navipenda hivyo, nimekuletea kulingana na hitaji lako. Lakini baadaye anafungua mlango, anashangaa Lozi anafika hapa. Alipofunga ikabidi amuulize, hebu niambie Lozi, umefuata kitu gani hapa? Akasema sikia, jana umenisababisha nimefukuzwa kazi, kwa hivyo naomba unipatie kazi niwe kama dada wa kazi humu ndani. Mchizi akamuuliza uko serious? Akasema ndio, nahitaji kazi nipate hela. Mwamba akacheka sana, kazi amepata bwana. Leo mchizi huko na jamaa hapa anakula, lakini dada alipofika hapa, alipomuona Solomoni, kama wanafahamiana hivi, na Solomoni kawa anamuuliza huyu binti umempata wapi? Mbona mfahamu? Je, umemchunguza hadi amekaa hapa? Akasema alikuja tu kuomba kazi, kwa hivyo na mimi nikamwona yuko sahihi. Akasema jamani, binti umemchunguza siku moja alafu nakubali aishi kwako, inawezekana vipi? Mbona kama sio wa kawaida huyu? Lakini wanaonekana wanafahamiana hawa watu wawili. Baadaye akaja jikoni akasema oye, ina maana haunioni au? Akasema jamani, ninakuona. Akasema sawa, ulinikatalia kipindi kile tupo ambapo kazini, lakini leo tumekutana tena, je, utakuwa na mimi? Akasema hapana, mimi siwezi nikawa nawe katika mahusiano. Akasema jamani, please, kwa nini usinielewe wakati kila siku nimekuwa nikiongea? Akasema hapana, mimi nilishakukatalia tangia tupo kazini pamoja, kwa hivyo sihitaji. Akasema basi sawa, nisije nikakuingilia juu ya hilo. Wanafahamiana. Lakini walipoingia ndani hapa, mchezi kapata wivu, anamuuliza hebu niambie, kwa nini mlikuwa mnaongea pale na Solomoni? Na maana mlishawahi kuwa wapenzi au mlidate? Akasema hapana, sijawahi kuwa naye katika mahusiano hata siku moja. Akasema oh, kama hujawahi kuwa naye katika mahusiano basi sawa, lakini nina wasiwasi. Akasema hata usio na wasiwasi, Solomon alikuwa ni rafiki yangu tu, tuliwahi kufanya kazi sehemu moja. Lakini leo baadaye mwamba anakuja amelewa sana hapa. Alipofika moja kwa moja akampiga gisi bibie. Dada ananiuliza wewe inakuwaje tena? Akasema sikia, mimi nimekumisi sana, alafu nimekunywa pombe, kwa hivyo nimeelewa nahitaji penzi lako. Alikuwa anamshika, anambia leo lazima unipatie penzi lako, lakini dada naye anahisia na mchizi, alafu ni bosi wake, akaona isije ikawa kesi bwana. Mwisho wa siku akakubali kutoa utamu hapa. Leo ni siku nyingine, kuna hodi inabishwa hapa. Bibi anaenda kufungua mlango, lakini anayemwona hapa bwana mchizi huyo hapa anaitwa Justin. Wanafahamiana sana, asema we ni wewe? Ikabidi wakumbatiane. Dada amini ya kwamba kakutana na mtu ambaye walisoma wote tangia shule ya msingi. Asema bwana umekuwa bonge la mama. Lakini wakati anaendelea bro anakuja hapa, wakapeana salamu, alafu anamuuliza hebu niambie, umefuata nini katika nyumba hii? Jamaa akasema huyu hapa ni dada wa kazi. Akasema ni dada wa kazi kweli au mke wako? Hebu sema ukweli. Akasema hakuna cha mke hapa, huyu ni dada wa kazi na siku zote atakuwa hivyo. Akasema mimi niko hapa kufanya kazi ndugu yangu, yaani naangalia pesa tu na sio vitu vingine. Akasema da, basi vizuri sana, yaani kiukweli nilikumisi. Wagozao hapa wanapiga stori za shule kama kawaida. Mchizi anafika hapa akaangalia, akasema unafanya nini? Akasema niko napiga naye stori. Akasema we humo jikoni kwa nini mwanamume uingie? Nenda kakae sehemu nyingine. Akasema jamani, kwani shida iko wapi? Mimi niko napiga naye stori hapa, rafiki yangu watangia utotoni. Akasema sawa, lakini hili ni jiko, kwa hivyo sihitaji uwe unakuja humu kuongea na huyu dada wa kazi, umenielewa? Mchizi inaonekana ni wivu. Leo wako hapa Solomon, Justin na Bibi Elozi wanapiga stori kweli kweli, lakini mwamba hayupo hapa. Anafika hapa Jonathan. Alipofika akasema bro, nipe tano basi. Bro akawatazama akasema ina maana huyu dada wa kazi kumbe mnamfahamu sana, wote mlidate nao nini? Kama matusi fulani hivi. Anauliza, je, wote mlitembea na huyu dada wa kazi? Mbona mnamshobokea sana? Baadaye asema jamani, huyu mwanamume ana kichaa nini? Mbona kama hayuko sawa? Lakini ni wivu tu ambao unamsumbua. Usiku hapa kalala na mdogo wake hapa Justin, akanyanyuka anaelekea huku. Wacha tuone anaelekea sehemu gani.
Dada wa kazi yuko hapa anaangalia TV. Mwamba akafika hapa moja kwa moja akasema, chukua kinywaji hiki hapa kwa ajili yako. Dada akatazama akasema, kinywaji chenye nini? Akamwambia chukua unywe, alafu tukae chini tuongee. Dada amechukia kwa sababu ametambulishwa kama dada wa kazi wakati alikuwa naye katika mahusiano. Asema hebu niambie, kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Justin? Akasema hakuna kitu chochote. Akasema no, hebu niambie, mbona naona kuna ukaribu ambao umezidi kati yako wewe na Justin? Akasema jamani, mimi nakuheshimu sana, usije ukaniingilia katika mambo yangu. Akasema nakuingilia kwa sababu nahitaji kufahamu, hebu niambie, au uliwahi kutoka kimapenzi na Justin? Kama kuna ukweli wowote niambie. Dada hii imemkasirisha, anaona bora aweke kinywaji aondoke zake kulala. Ila wakati anaondoka, mchizi akamkamata hapa, akasema kwa nini unanikamata? Akasema we haujui ya kwamba nimekumisi, alafu mimi ninakupenda, kwa hivyo hata kama nimekutambulisha wewe ni dada wa kazi, lakini upendo wangu kwako utakuwepo siku zote. Dada ni dhaifu sana kwa mwanamume, ikabidi ampe tu anachohitaji. Lakini leo Justin yuko sebleni hapa anamsaidia bibie kufanya usafi. Bro anafika hapa anamwona mdogo wake anafanya usafi, ikabidi amuulize, unafanya usafi dada wa kazi kwa wapi? Akasema yuko jikoni hapo anapika, kwa hivyo nimeamua tu nimsaidie. Akasema we acha ukichaa, dada wa kazi yuko hapa na alafu mimi namlipa pesa ndefu tu kwa ajili ya kazi hii, kwa nini unafanya huo ujinga? Akasema jamani, hata kama unamlipa sinamsaidia. Akasema hakuna cha kumsaidia, yeye anatakiwa afanye kazi zote hizi, lakini sio wewe eti ufanye kazi. Wewe ni mdogo wangu, haujaja hapa kufanya kazi hizi zote, na ndio maana nimemuita dada wa kazi. Akasema bro, kikweli unakosea muda mwingine, unajua mimi namsaidia tu kama binadamu. Chiza akasirika, akachukua vile vifaa akamwambia, sikia, toka, kama hauna kazi za kufanya nenda katika chumba chako kule uende ukalale. Lakini hii yote ni wivu. Akawa anajiuliza sana, mbona anampenda sana bibi? Akamfuata moja kwa moja. Alipofika dada akamsalimia, bosi, niko nafanya usafi, please naomba usiingie. Mwamba akaingia hivi hivyo, akamwambia hebu niambie, wewe unatoka kimapenzi na Justin? Dada akasema jamani, mbona unanidharau sana? Mimi nimekwambia kwamba Justin nilisoma naye tu. Akasema ulisoma naye kitu gani wakati naona kabisa mna hisia? Akasema hakuna hisia yoyote kati yangu mimi na Justin, nimekwambia yule alikuwa ni rafiki yangu. Akasema hapana, mbona Justin anaonyesha muda wote kukujali na vitu kama hivyo, ina maana huoni kwamba kuna issue hapa inaendelea? Kama mpo katika kimapenzi niambie mapema ili mradi niweze kufahamu. Akasema sikia, usinidharau, lakini Justin mimi siwezi kutembea naye. Akasema sawa, kama unadanganya kuna siku tu nitafahamu kweli, alafu nikifahamu utaona kitakachotokea. Dada anajiuliza maswali mengi, huyu bosi inakuwaje? Kama nampenda kwa nini alimdhalau na kumtambulisha yeye ni dada wa kazi na sio mke? Wako hapa wanaweka chakula na Justin wanafurahi kweli kweli. Mchizi anafika hapa, alipofika wakatoka tena huko anaongea, akawaita akasema, we Justin njoo ukae hapa, alafu wewe dada wa kazi nenda kalete chakula, kama utaki mimi sitakula chakula chenu hapa. Akasusa chakula bwana. Kisa Justin yuko na ukaribu sana na bibie. Dogo anashangaa, kaka inakuaje, umechanganyikiwa au? Bibie akatazama, ni wivu wa mapenzi. Hakuna kitu kingine. Leo dada wakati yuko hapa anafanya usafi, ajabu anakuja bosi wake yule wa zamani. Mungu wangu. Alipofika hapa akawa anauliza, we ni Rozi huko hapa? Ikabidi mchizi amuulize, je, unamfahamu? Akasema ndiyo namfahamu. Huyu aliwahi kuondoka pale nyumbani kwangu, aliiba vitu vingi sana vya thamani. Akasema we, ina maana kumbe ni mwizi? Akasema ndiyo, yani huyu dada ni mwizi hatari, kanibia pesa, cheni zangu na vitu kama hivyo, na ndio maana akakimbia kwangu, amekuja hapa kwangu. Kwa hivyo kuwa naye makini sana. Mchizi akasema kumbe ina maana naishi na mwizi hapa nyumbani, si ndio? Akasema yani huyo ni mwizi mkubwa sana, kuwa naye makini, japokuwa macho yake anaonekana ni mpole sana kama jinsi ambavyo namuona. Inawezekana dada amekuja hapa kumchongea ili mradi dogo Justin hapa amuone mwamba afaye. Asema lakini mimi huyu nilisoma naye, mbona sijawahi kuona tabia zake za wizi? Bro, kuwa makini sana na hayo maneno. Mimi naona ya kwamba Rozi hana tabia hizo. Akasema wewe sikia, mimi amefanya kazi kwangu, natambua tabia zake zote. Baadaye bosi Jonathan yuko na pia mrembo yule anaitwa Oliver, naye pia ni bosi, lakini ajabu ana kisi hapa, alafu anapiga stori za kimahaba kweli kweli. Lakini wakati haya yanaendelea, pembeni yao yuko Justin pamoja na dada wa kazi, nao wanapiga stori hapa, alafu wanacheza karata. Lakini mcheze Jonathan anatazama sana jinsi ambavyo dada wa kazi ukaribu wake ulivyo na mdogo wake yule, na imani Atakuwa amemuita huyu bibi Oliver ili mradi tu kuweza kumuumiza dada wa kazi maskini. Je, ataumia? Lakini hakuna kitu. Baadaye wakawa wanaingia chumbani, wakakutana na dogo, akamuuliza unaelekea wapi? Akasema ah, bro, mimi naelekea chumba kingine. Wewe leo umekuja na mwanamke huyo na umeshanitambulisha kwamba ni shemeji, mimi naenda chumba kingine, kwa hivyo kuweni huru kabisa, umeelewa? Akasema wewe sikia, nenda, lakini usije ukaingia katika chumba cha dada wa kazi. Dada nauliza, haina shida, dada wa kazi si dada tu, mimi na wewe ni wapenzi, twende, usije ukawaingilia, umeelewa? Imemuuma. Lakini baadaye mchezi uko hapa, dada Oliver linakuja hapa, anasema sikia, unajua mimi na wewe ni matajiri, kwa hivyo nina imani tukiwa wapenzi basi nitakupatia kila kitu ambacho nahitaji. Mchizi akamwambia sikia, unajua mimi sina upendo. Akasema upendo utakuja tu kwa sababu mimi ninakupenda na ninakuhitaji. Akasema sikiza nikwambie, mimi sina hisia na wewe. Akasema unasemaje? Ina maana nimepoteza muda wangu bure. Akasema umekuja hapo kwa sababu nilihitaji tu nimuumize yule dada wa kazi kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda. Akasema wewe hivi una akili timamu au una kichaa? Bwana, kumbe ulikuwa ni mtego. Dada akasirika kweli kweli, ana sepa zake, anasema sikia, sihitaji hata kuongea na wewe. Lakini baadaye amekuja hapa anasikiliza ndani kuna watu wanaongea humo, akasema we ngoja niingie. Alipoingia akawakuta washikaji wanacheza. Yaani hawa ni marafiki sana, wanapokuwa pamoja ni stori za kipumbavu tupu, lakini hawana mahusiano kabisa. Mchizi alipofika hapa akasema sikia, wewe dada wa kazi, nenda ukalale katika chumba chako na isije ikatokea tena ukaingia katika chumba cha mdogo wangu, umenielewa? Na kama itajirudia hii, inawezekana kazi yako hii ambayo unaifanya ikawa mashakani. Dada akasema basi sawa, ngoja niondoke, lakini mimi na mdogo wako hatuna mahusiano yoyote. Dogo anasema lakini bro, kikweli unakosea hiko ambacho nakifanya, alafu haya mawazo yako ni yako tofauti kabisa. Lakini wakati anatoka akamkamata yule pia ataka kumpiga kesi, dada akamwesha kofi. Hey, ametoka kumsema vibaya alafu anataka amkisi. Haiwezekani. Leo dada yuko hapa anabadilisha nguo. Mwamba anamuuliza kwa nini haujavaa nguo zako za kazi? Akasema hizi nguo nimepewa na mdogo wako, kwa hivyo nilikuwa najaribisha hapa kidogo dogo. Amefika hapa akasema wow, kikweli umependeza sana. Akasema asante rafiki yangu, kikweli hii nguo nimeipenda. Akasema bro, mimi ndio nimemnunulia hii nguo kwa sababu naona ile nguo ya dada ya kazi haimfai. Akasema unasemaje dogo, ina maana unaingilia katika majukumu yake au? Akasema sio majukumu yake, hebu angalia basi jinsi ambavyo amependeza, kwa nini asiwe anavaa mavazi kama haya? Akasema rafiki yangu asante sana. We mchezi ikamkela hii. Baadaye akamfuata hapa akamwambia, sikiliza bro, nikwambie, unajua huyu bibie mimi nilisoma naye muda mrefu, lakini sasa hivi naona kama vile ninampenda, kwa hivyo na yeye pia ananipenda, ninahitaji nimuoe. Bro akasema unasemaje? Akasema ndio hivyo, wewe si uliniambia huyu ni dada wa kazi, hauna hisia naye? Sasa mimi nimempenda na ninahitaji nimuoe. Je, kuna tatizo lolote kati yenu? Ndio maana mimi akili yangu imenituma hivyo, bora nikwambie tu ya kwamba ninamhitaji nimuoe huyu mwanamke, kwa hivyo nikipata mshahara wangu wa kwanza tu kazini hapa nitamuoa we. Baadaye mwamba akaja hapa akasema, we Justin ameniambia nyinyi mpo katika mahusiano. Akasema hapana, mimi na Justin hatupo katika mahusiano. Kwani kuna kitu gani ambacho amekueleza? Yule ni rafiki yangu tu. Akasema anataka ukuoa. Kidogo mchizi anafika hapa akasema ni kweli mimi na bibi huyu hapa kikweli tunapendana na ninahitaji kumuoa. Wewe umeniambia huyu ni dada wa kazi, sasa kwa nini unamzuia? Please hebu niache basi bro niweze kumuoa. Akamkisi mbele ya bosi. Bwana, hii ni vita kweli kweli. Mchizi kosa lake ni kumtambulisha dada kama ni dada wa kazi wakati anahisia naye. Kwa nini ya kumtambulisha ya kwamba ni shemeji yake? Bwana, hii ni ngumu sana. Yuko hapa ana mawazo kweli kweli. Baadaye dada anaingia chumbani hapa. Alipofika hapa akamuuliza, hebu niambie nini kinakuuliza tena? Wewe si ulisema mimi ni dada wa kazi? Akasema we, ina maana haujui ya kwamba mimi ninakupenda? Akasema we unanipenda? Kwa nini kama unanipenda umenifanyia haya yote? Akasema sikia, mimi nina hisia na wewe, alafu ninakupenda kuanzia siku ya kwanza nilipokuona. Je, haukuziona hisia zangu? Dada akasema hata mimi nafahamu ya kwamba ulikuwa unanipenda, lakini kwa nini umenitambulisha kama mimi ni dada wa kazi? Hauoni ulinivunjia heshima?
Chiza akachukua mkono wake akaubusu, akamwambia sikia, ninakupenda sana. Akamkisi hapa, akamwambia ninakupenda na siku zote nahitaji uwe mke wangu kama utalizia, please naomba ubadilike na utambue ya kwamba katika moyo wangu upo wewe. Dada akatabasamu kuonesha ya kwamba amekubali, lakini kidogo wadogo zake wanafika hapa, wanapiga makofi, wanasema wao bloe, kweli tulikukamata ndugu yangu. Mwingine hapa kama vile haoni, anasema jamani, tulimkamata sana huyu, lakini mwisho wa siku bro anasema ina maana mlikuwa mnanifanyia mchezo eh? Akasema ndiyo, tulikuwa tunakupima. Je, unampenda dada wa kazi au inakuwaje? Na ndio maana nilikwambia nahitaji nimuoe ili mali tu niweze kukupima. Da, bwana, hii ni hatari, lakini movie yetu tunaimaliza hapa. Wapenzi hawa wawili wanakuwa sio tena wapenzi, bali safari yao inaelekea katika ndoa kati ya dada wa kazi Rosie pamoja na bosi huyo hapa anaitwa Jonathan. Safari yao ya mapenzi na imani kuna kitu fulani utakuwa umejifunza hivi. Jambo la kwanza nikwambie tu, kama unampenda mtu basi mpatie heshima ya upendo ambayo anastahili. Isije ukawa unampenda mtu alafu akaja rafiki zako akakuuliza, oyae, yule pale vipi, unampenda au unamchukuliaje? Alafu ukawa unamkanda, bwana mimi yule pale simpendi nini, ni dada wa kazi tu, lakini mwisho wa siku ndani ya moyo wako unampenda. Sio kitu kizuri. Kama unampenda mtu basi mpe heshima yake ya upendo ambayo anastahili. Hili ndio funzo ambalo tumelipata katika movie hii. Lakini je, wewe umejifunza kitu gani? Weka komenti yako hapo kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.